Sasa wacha nikwambie.
Ah, socha nateseka hapa na mtosi yako hapa ndani.
Wewe usifuate mtosi. Mtosi usifuate mtosi. Mtosi anaenda kazi. Anaenda kutafutia mimi pesa nachunga kwake. Sawa?
Yaani wewe
Ngojea bwana yako nyumbani. Kama hutaki mambo yangu kwenda. Ala.
Ah, acha nimngojee hata hiyo kuagiza sitaki. Hata kuagiza sitaki. Sema tu unanitaka kunionja. Na mimi sionjeki.
Hebu ngoja kidogo.
Ah, sitaki unionje. Sitaki kwa kuonja, mimi sitaki kuonjwa. Unaniambia mtosi hayuko, mtosi ndio huyo ametoka. Mzee changu ako hapo ndani. Ambia mbimbi na mngojee hapo.
Sunguka, sunguka kidogo, sunguka.
Nimesunguka, anajua niliumbwa nikaumbika. Wewe ingia hapo pa ndani, ambia mbimbi akuje.
Fanya hivi.
Eh.
Tukutane jioni. Nitaongea na bwana yako.
Ah, ambia mbimbi atoke, pesa ziko hapo ndio nitajua kama hana pesa niende kutafuta mahindi.
Akuje huyo, mimi nakwambia akiambia bibi yake hawezi kuja hapa. Nako kazi huko ndani. Hata mtu ameona akiwa hawezi kuja.
So utanipeleka kwa mama Pima jioni niende kumpepa?
Tunaonana wawili kwanza, ndio nikupeleka kwa mama Pima uende umchukue bwana yako.
Wewe unataka tabia mbaya.
Wewe si tutakutana wawili na tuongee na mimi nakwambia.
Watu wawili, mimi na wewe, mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume.
Nisipo nakupeleka. Sina kupeleka kwa mama Pima wewe.
Haya sawa, mimi nimeenda, acha niende nione mtoto.
Si unataka bwana yako. Wewe kwa heri, alafu tukikutana wawili nakupeleka kwa mama Pima, sawa?
Kwa heri na achile, tutaonana na haya.
Haya. Hii kitu tunatafutaka nini yake? Kitu ni mzuri. Kitu ni vizuri. Tukikutana hii jioni nikule yeye kwanza, mpeleke kwa mama Pima achukue bwana yake au namna gani? Acha nimwambie bwana yake bibi yake kuwa hapa.